Na mtazamaji, tugeukie masuala ya afya ambapo mwenyekiti wa halmashauri ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya ambayo ni NHIF, Mhandisi Michael Kamau anakiri kwamba afya ya hazina hiyo ni hafifu na ni kweli serikali imekuwa ikipoteza fedha nyingi katika hazina hiyo kutokana na usimamizi mbaya.
Mtazamaji, katika mahojiano ya kipekee na NTV, Mhandisi Kamau anasema kwamba sasa wameanza mikakati kabambe ya kuimarisha mifumo ya teknolojia na mawasiliano ili uagizaji na utoaji huduma katika NHIF urekebishwe na kutolewa kasoro hizo zinazodhuru Mkenya kwa kukosa huduma anapotafuta matibabu hospitalini.
The Health CS had mentioned that Treasury released 11.1 billion shillings to NHIF as a means to be able to facilitate hospitals. Can you confirm that NHIF has received this money?
Well, we received 10.2 billion. It's in our accounts this morning.
Right.
It comes from Central Bank, Ministry of Health, back to Central Bank, then to our accounts. They are here, and at the moment we are making payments. All payments at headquarters are going to be honored. And that's in the region of about 8.4 billion. And then we have another about 4 billion, which is being verified. So in total, we are going to pay about 12.4 billion because we had our own money of about 2.4 billion.
Right. Now that you're back in government, and you have been in the previous regimes as well, what are you seeing different in the health sector?
It's just that paradigm shift, acknowledging what is the cost of health delivery, what is out of pocket expense, how can we get this money into a kitty, how can we consolidate?